Ngoja kukamata.
Ngoja kwanza nikojoe.
Fanya chapuchapu mwanangu, tunaenda mbali mno.
Sawa. Halo.
Oya.
Njoo, njoo uone message ilivyo nzuri ya mkate.
Message tena.
Njoo ione, njoo ione. Nzuri kweli. Ona.
Mapenzi haya.
Mambo yetu yale ya chumbani, si unajua tena.
Hapa. Da. Mashallah jamani, haki ya Mungu. Na mimi nipate kademu. Nitakuwa na jinoma sana.
Sasa wewe tatizo domo zito.
Nasema hapo tena sijui nifanyaje?
Wewe ngoja ndakufundisha mimi kila kitu. Sijawahi shindwa mimi chumvi chumvi.
Lakini hamna noma, unajua nini? Ukiwa domo zege ukipata hela mambo yanaenda. Njoo tufikishe huu mzigo afu tutajua tukifika kwa bosi.
Huo mzigo wewe. Tufikishe.
Tufikishe.
Haina shida.
Yaani tukifikisha huo mzigo jambo limeisha.
Sasa jamaa yangu, uzembe gani huu mpaka mbuzi imetutoroka wewe mshagwaji?
Wewe ndio uliyesema habari za message, unaona sasa?
Tunafanyaje sasa?
Alafu bosi mwenyewe mgumu atatuelewa kweli bila kunania hapo.
Mgumu wapi? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tuondoke bwana. Sharp sharp.
Twende tukamuelekeze.
Tuamke. Tutafanyeje? Bosi mwenyewe gaidi namna hiyo?
Yaani kwa maneno aliyosema yale kwanza. Hatuelewi sijui tutafanyaje hapo.
Da, yaani nakumbuka alivyosema vile.
Sijui tufanyaje hapo.
Halo, kumbukumbu inayonijia, yani hadi naogopa. Nyumba penyewe pa bosi ndo hapa tumeshafika.
Jambo lilobaki hapa ni kuingia ndani na kumuelekeza tu bosi.
Hebu ngoja kwanza nitafakari. Hii hapa. Mbuzi. Tuondoke nayo tukauze. Tuondoke nayo hii.
Oya. Sasa nataka niwape adhabu, niachie kwanza mbuzi wangu.
Tushamee.
Nataka niwape adhabu hapa. Hakikisheni huyu mbuzi mnampeleka machinjioni kule. Nataka mniletee nyama kama nyama, sawa?
Machinjio gani? Kuna machinjio mengi hapa nani Ruiwa hii.
Ile machinjio kwa mzee Nkembo kule, sawa?
Sawa.
Sawa.
Mmenielewa?
Uhakika hapo.
Ah, nenda. Shika nenda.
Unajua ukiwa na nani memory leo.
Alo, kwa bosi ndo hapa. Wewe mwenyewe umeshauri kwamba turudi kwa bosi.
Twende kwa bosi huko huko.
Kwanza tumchungulie kama yupo kwanza.
Chungulie sasa, muangalie.
Vipi?